Akanileta Singida na akanitoa tena Singida akanileta hapa yeye mwenyewe. Naona bwana. Kwa hivyo mpaka sasa niko hapa. Kwa hivyo ndio maana utaona japokuwa nakwenda mara moja na kurudi, pengine sijapata bahati ya kukutana naye. Unaona bwana, yeye mwenyewe sasa shehe ina maana anazungumza hanijui, sababu sisi miaka mingi tumetoka yanayopita huko, tuna wale ambao ima wa rika letu au chini kidogo, na wale mashehe ambao ni wakubwa wakubwa wa mji ule ambao ndio wameshika nafasi sasa baada ya mashehe zetu kufa. Wale ninawajua wengine watoto wa mashehe zetu, lakini kuna wengine ni wanafunzi tu, wakiwa hatujahama tumewasomesha pale. Kwa sasa hivi ni mashehe kama walioko Singida, wengine nimewasomesha ni wanafunzi nimewasomesha pale, wengine ndio mashehe wa wilaya pale kina Isa Simba, na wanafunzi tumewasomesha somesha hapo, wengine wajumbe wa baraza la mashehe pale, na kama nilivyo na wengine. Juzi tulikuwa na kijana wangu hapa yule ambaye yuko Dar es Salaam, ambaye alikuwa Sudani, na wengine wako Misri Cairo kule, wako wengine wanahudumia idhaa ya ubalozi wa Tanzania pale Misri, ambao wengine wanafunzi nimewasomesha mimi. Au namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa zawadi hii. Najua hata siku nikikata nikizima moto mnavyosema wenyewe, nikizima ninao vijana watanikumbuka angalau waliokuwepo. Ndio sadaka jaria hizi. Kwa hivyo na sisi tujitahidi tusiache hizo ndio sadaka za maana tuache. Sio hela tabaki wanagombania tu sijui majoho joho haya. Si ajabu watoto wangu washaanza kupigia mahesabu kila rangi ya mkoba atakayeshika hapatoshi. Sasa sio kitu haya ndio yafanya, haya ndio yangu, haya ya kwao, haya ya kwao. Lakini zile haya ninayofanya mimi ndio yangu mwenyewe atakaonisaidia mbele ya nani? Ustadh, karibu. Jina atataja mwenyewe, tumsikilize. Nadhani sura mmeifahamu. Aliposimama tu mshamjua, au sio? Wale mnaoingia kwenye YouTube na kadhalika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi la tu'adhibni fa inni muqiru billadhi kad kana minni fama li hillata illa rajul afrika in afawta wa husni dhanni wa kam min zallatin fil khataya wa anta alayya dhu fadlin wa man. Thumma salatu wa salamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wazee wangu kwa jina naitwa Sheikh Ibrahim Hamisi Mbaruku, kama alivyosema shekhe wangu mzee wangu, maana umri huyu ni baba yangu ananizaa. Ni mkurugenzi wa dawa na tablighi mkoa wa Kigoma kwa kuteuliwa na shekhe wa mkoa Samahati Sheikh Hassan Idi Kiburwa. Lakini kama alivyosema, anaweza kuwa aliondoka miaka ambayo sikuwa najua kama kuna shekhe, kwa sababu mimi Sheikh Alfani sikumuona katika macho ya utu uzima. Sheikh Alfani nimemuona katika macho ya utoto sana. Lakini mimi sikuzaliwa Kigoma mjini. Unajua kuna vijana hawataki kukubali kwao ni vijijini. Wakishafika Arusha waisha kuwa na magari, ukimwambia wewe ni mtu wa Bush, anasema mimi mtoto wa downtown. Lakini mimi sikuzaliwa Kigoma mjini, mimi nimezaliwa kijiji cha Kagunga, kitongoji cha Rusolo. Kutoka kitongoji chetu kwenda Burundi, yani kutoka pale nyumbani kwetu kwenda Burundi, unatembea kwa mguu dakika 5, dakika 2 unalishika jiwe la mpaka. Ukiwa pale kwetu taa za Burundi zikiwaka unaiona Burundi. Unaweza kwenda Bujumbura kwenda na kurudi, kwenda, kwa sababu kutoka pale kwenda Bujumbura ni masaa mangapi? Mawili. Hata Moshi ni mbali. Hapo ndipo nilipozaliwa, nikapelekwa Kigoma sasa kwa ajili ya elimu ya dini kwa marehemu Sheikh Tofiki, ndio shekhe wangu. Nikapata bahati, kama mnakumbuka, kulikuwa mkongomani mmoja alikuwa anaitwa Muhammad Ismail Baile. Alikuwa huwa anatoa mawaidha ameshika fimbo. Nikapata bahati pia kupita kwake. Nashukuru leo nimekuja na sadaka yenu nyinyi ni kunisikiliza. Semeni inshallah. Naomba mnisikilize, nitazungumza dakika 10. Lakini mkipenda niendelee nitaendelea, ila mimi nitazungumza dakika 10 tu. Wakati nakuja hapa nimemkuta shekhe anazungumza kisa cha Sayyidina Uthman ibn Affan. Nimefurahi sana. Kama kuna mtu alikuwa anasikiliza vizuri, kuna mafundisho mengi katika kisa kile na Bwana Ruma mwenye kile kisima. Sasa mimi nataka niulize, kwa nini tumekuwa hivi Waislamu? Mada yangu, kwa nini tumekuwa hivi? Saidna Omar yeye anatueleza kwamba Sisi tumepata utukufu kwa ajili ya Uislamu. Sina Omar ndo alikuwa anawaambia watu, tumepata utukufu kwa ajili ya Uislamu. Tusingekuwa watukufu kwa watu kama sio Uislamu. Sisi tumepata ustaarabu kwa ajili ya Uislamu. Sayyidina Omar anasema lau tukitafuta utukufu nje ya Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Sisi Waislamu leo tumekuwa hivi kwa sababu tunautaka utukufu tuupate nje ya Uislamu. Ndio maana unaona baada ya sala watu wanaondoka msikitini wanaenda, hawana haja na mawaidha, walishashiba. Mtu anakuambia kama mawaidha nasikia sana, nitafungua YouTube nitasikiliza. Hana mpango na mawaidha. Lakini huyo huyo ukichezwa mechi Sheikh Amri Abeid, Yanga amekuja, mechi ni saa 10, wallahi kidume ataingia saa 4 asubuhi, wala hasikii jua wala mvua, afu muda wote ni mdunduka anashangilia Yanga yangu, Yanga yangu. Yule anayecheza Yanga hana hata namba zake za simu. Lakini fikiria kukaa msikitini, mgeni amekuja, ampe muda amsikilize. Huenda katika maneno ya mgeni kukapatikana nusura yake. Umu tunajuana, kama wewe hauzini unaiba, kama hauibi wewe ni muongo, kama sio muongo unauzia simu watu vimeo. Siku unauza simu humu, anaambia hii ina garanti shekhe, wallahi miaka miwili hii utanikumbuka mimi, chukua hii simu ni mpya. Unakata kona, simu inakuzimikia. Hasa huenda katika maneno ya mgeni ukapata ibra, ukasema kumbe ndio hivi, kumbe ukubwa wa dhambi ni hivi. Mwenyezi Mungu akakunusuru kupitia maneno ya mgeni. Hebu niambie, umeenda mechi ya Simba na Yanga, Sheikh Amri Abeid, alafu mechi imechezwa dakika 90, mnasema nyinyi. Baada ya mechi unapata faida gani? Tuwe wa kweli, unapata faida gani? Leo anakuja mwimba mziki, anatangaza, ukumbi unajaa na unajazwa na baadhi ya Waislamu, alafu kiingilio kilikuwa ni shilingi 70,000. Baada ya masaa mawili ni kushuhudia viuno vyepesi na viuno laini. Ukishatoka hapo kazi imekwisha, 70,000 imeenda, umepata nini? Lakini kukaa msikitini unaona kama unaibiwa. Ndio maana tumekuwa hivi. Tumekuwa hivi kwa sababu ya matendo yetu, hatuwezi kujibiwa dua zetu. Kwa sababu kila mtu katika Uislamu na kila mtu katika maisha yake anatamani amwambie Mungu neno na Mungu afanye. Au nasema uongo? Wewe mwenyewe umekuja hapa msikitini, katika kusali kwako kuna maneno pale umwambia Mwenyezi Mungu, naomba unijalie hii Ijumaa iwe na baraka, riziki yangu ni ngumu. Lakini ndio kwanza ukitoka mambo yanazidi kuwa magumu. Ndio maana tumekuwa hivi. Tumekuwa hivi kwa sababu hatumpi haki anayostahili Mwenyezi Mungu. Hata katika ibada tunafanya ibada za mchongo, za ria. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtulu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mliomwamini Allah, msibatilishe sadaka yenu, sadaka zenu kwa kusimbulia simbulia na manyanyaso. Yaani ukitoa sadaka, toa sadaka aliyakuwa mkono wa kulia wa kushoto, usiedisi. Lakini leo nitawapa mfano hai. Leo mtu anachukua anakuja hapa na matatizo, katoka Dar es Salaam huko, kafukuzwa kazini. Sasa anakuja Arusha, mganga amemwambia nenda Arusha, ukifika Arusha chukua chakula wapelekee watoto yatima. Ni sadaka, lakini angalia style anaenda nayo, anakusanya kamera kama hizi 7. Au nasema uongo? Kamera 7 zinawamulika wale watoto yatima. Imamu ametoka kusoma aya hapa kwamba hamtakiwi kuwafanya wale mayatima, mafuhumu ya aya hizi, hamtakiwi kuwafanya wale mayatima wajute au wajihisi kwamba wao ni mayatima. Lakini anafika pale, kamera zinapigwa, nimekuja kula chakula hapa na watoto yatima, nimekuja waniombe dua, mambo yangu yaende sawa. La, kumbe sisi tunakwenda kwa mayatima sio kutoa sadaka. Mayatima wamekuwa kama ngazi kwa ajili ya maisha yetu, ndio maana tumekuwa hivi na bado tutakuwa vibaya zaidi ya hivi. Ndio maana leo mnasikia mtu amembaka mama yake, mtu amembaka mdogo wake, baraka inaondoka. Wewe huoni watoto wa Kiislamu wanatoga? Hauoni hapa Arusha? Kuna wengine wamekuja kusali, alivyoingia msikitini ndo katoa hereni, kavua hereni, ameona haya, ndo katoa hereni sikio. Anasemaje Mtume Muhammad kupitia Ibn Abbas? Mtume anasema laana Allahu almukhanifina min arrijal walmutarajilat min an-nisa. Amelaniwa mwanamme mwenye kujifananisha na mwanamke, na amelaniwa mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume. Unajua maana ya laana? Matrudu min rahmatillahi wa ghairihi. Laana maana yake ni kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mzee yumo humu, mtoto wake anakula upande huu, yeye anakula upande huu, na baba anaona kwenye sikio la kulia la mtoto wake ametoga. Leo wanaoshabikiwa ni wakina Joti. Mtu anakaa anaangalia kichekesho cha Joti ambaye amejifananisha na mwanamke, kaweka wigi, kaweka hali ya kuwa ni mwanaume. Hata kama ni usanii una mipaka.
Usanii una mipaka. Watoto wa Kiislamu nao wanaiga. Kuna mtoto mmoja anaitwa Dulavan, Wanamuita sijui mama nani, nimemsahau. Yaani ni mwanaume huyo, katika michezo anavaa mawigi, anapaka shedo. Naam, duniani atapata sana na atasifiwa. Wallahi, muombeni dua. Akifa ataadhibiwa, bado maiti yake haijatoka chumbani kwake. Kwa sababu Mtume Muhammad anasema laana Allahu arrajula yalbasa libsata arrajul, anasema amelaaniwa mwanamme mwenye kuvaa mavazi ya kike na amelaaniwa mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume. Ndio maana tuko hivi. Sasa angalia leo, mwaka jana mvua iligoma kunyesha. Nilikuwa sehemu moja Singida ndani, wakaniita mashekhi tufanye dua. Mimi nikamwambia kesho naondoka, lakini fanyeni. Mashekhi wale wakafanya dua, mvua ikakataa. Na sio kule tu, ilikuwa ni mwaka jana eneo fulani. Kuna baadhi ilinyesha sana na kuna maeneo haikunyesha kabisa. Watu wanasema tuombe dua mvua, mvua haiji. Mzee mmoja katika kijiji kile akaniambia, bwana, hapa kulikuwa mzee hapa bwana, alikuwa akinyanyua zama hizo, mvua imegoma, akinyanyua maji ya mvua inashuka na inakuwa na baraka. Nikamuuliza kwa nini? Nikamwambia sio hapo tu, hata Arusha, Mwanza, ukisema zama hizo kulikuwa watu wakifanya mikono juu, Mungu analeta. Wao hawakuwa kama sisi. Sisi tumekuwa hivi kwa sababu ni malipo tunayoyaandaa kwa mikono yetu. Arusha hapo ukishuka chini usiku kuna mtaa unaitwa mtaa wa dhambi. Una hiyo habari? Mtaa wa dhambi hapo Kaloleni hapo. Wanajiuza, na hata kama ni shehe ukijipendekeza vibaya unaitwa vile vile. We kaka mambo. Sasa mashehe wengine unajua ni mashehe. Mambo nasikia poa. Umekwisha, inna lillahi. Unaniangalia umeisha. Hakuna kitu kibaya kama kutana na ibilisi wa kike. Bora ukutane na ibilisi original. Ukimpiga udhubillahi moja anasambaa. Lakini mwanamke piga tu udhubillahi anakuja tu. Audhubillahi anakuja. Akikushika sikia Allah mwenyewe umeona nimejitahidi, chali umekwisha. Leo tumekuwa hivi kwa sababu kuna matatizo baina ya waumini na mashehe. Waumini kazi yao ni kutoa, mashehe kazi yao ni kusimamia dini. Hawa watu wawili wanawindana, hakuna anayemwamini mwenzie. Waumini wanawalaumu mashehe, mashehe wanawalaumu waumini. Leo imefika hatua mtu kutoa hela yake msikitini shilingi 1000, shilingi 10,000, anaona kabisa anaibiwa, lakini akili yake muumini anaona akitoa kwenye mziki haibiwi, anaona imeenda sawa sawa. Ndio maana leo imefikia hatua mashehe wanaambiwa hawana kazi. Watu wanasema hizi kazi za dini sio kazi, bali mtu mwenye kutembea uchi anaonekana kazi. Hauoni mambo yalivyobadilika? Miss Tanzania anaitwa mrembo, eh? Anapita uchi na kuna gari inamsubiri pale, paja linaonekana pap, na kuna wazee wazima, wazee wa mizigo hii. Maana kuna uzee ukifika ukifanya mambo unakuwa ni mzee mzigo. Unajua hii dunia kuna wazee wa hovyo sana wallahi. Sijasema wazee walio mumuki, wao wazee wa hovyo. Unakuta mzee bado anasimamisha barabarani na anapiga mistari, we mtoto nimekuelewa sana. Sisi wazee ndio tunajua kufanya mapenzi. We mzee wewe utakuja kufia vifuani. Tulia, lea wajukuu wallahi. Dhambi kwa zinaa kwa mzee, kwa kijana ni haramu, lakini ni haramu zaidi kwa mzee. Anasema Mtume Muhammad, sio kwamba kwa kijana ni halali, lakini kwa mzee ni haramu zaidi. Yani kwa mzee ni haramu zaidi, kwa sababu wewe uko magharibi unasubiri adhana kisha watu wafanye ikama, la ilaha illa Allah. Kijana anaweza kufa, lakini sio makadirio. Makadirio ni mzee, kwa sababu vitu sasa unatakiwa ule umri ukifika kuna mambo yaache. Nimewahi kumuona mzee mmoja na kijana wanagombana. Na uze ugomvi nini, nasema huyo anachungulia peke yake hataki kuniacha mimi. Nikamwambia na mzee na wewe unapiga chabo, akasema kijana wangu ni ugonjwa, yani miko chabo ni balaa. Afikiria. Ndugu zangu, nimekuja mbele yenu. Kwanza nitafanya dua, semeni inshallah. Mimi naamini wote humu mliomo mna matatizo. Hata mimi mwenyewe na matatizo. Ambaye hana matatizo anyoshe mkono. Inaweza kuwa ni afya au yanaweza kuwa matatizo ya kazi. Niliyasema maneno haya katika msikiti mmoja wa Tabora Ijumaa nilipewa. Nikasema nitafanya dua, Mungu atujalie tuondoke matatizo. Mtu mmoja akasema, shehe, kama dua zishafanywa sana tu bwana. Haya tufanye. Tumefanya dua jioni, yule bwana ananifuata, wallahi ananiambia umekuja na bahati gani? Nilidharau dua yako nikawa naitika amin amin.
Kumbe mgeni ana baraka, Mtume amesema. Nikamwambia kwa nini? Kuna bwana nilikuwa namdai mwaka wa 9, nilimkopesha milioni 6, hakuna maandishi, na akaniambia nenda mahakamani, nenda popote, nikawa nimeshakubali. Jana akanilipa, na uliposema tuombe dua, mimi ndio ilikuwa nia yangu hapo, japo nilikuwa sinaamini, lakini amenilipa. Mgonjwa na Maimuna, angalia hilo vumbi hapo. Makata wa mganga uko kichwani, Maimuna wa mgonjwa uko kichwani. Kwa hapa hamna mganga, wote wagonjwa. Wa mganga ni mgonjwa, mteja ni mgonjwa. Kwa sababu unapoenda kutibiwa kwa mtu anayepandisha mashetani moja kwa moja ni haramu katika Uislamu, ni haramu. Lakini nyinyi hamtaki dua. Ukimpa mtu shilingi 50,000, bwana nifanyie dua, afaka kusomea wasila tishafusikia, yani wasila, ushamenipiga hela yangu. Lakini wallahi nawapieni, Mtume Muhammad anasema adduau huwa al-ibada, pengine akasema adduau mukhli al-ibada. Anasema dua ni ibada, tena dua ni ubongo wa ibada. Ndio maana hapo umemsikia imamu anasema ihdina siratal mustaqim, ni dua. Siratal ladhina an'amta alayhim ni dua, ghairi yote. Ndio maana wewe mwisho unaitika amin, kwa sababu aliyekuwa anasema ni dua. Hauwezi kutenganisha ibada na dua. Ndio maana Mungu akatoa punishment kwa mtu anayedharau dua. Anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin, yeyote atakayeleta mchezo juu ya ibada yangu, ibada inayokusudiwa hapa ni dua, Mungu atamweka katika moto wa jahannam milele. Wengine hapa mnaenda kufanyiwa maombezi kwa wasiokuwa Waislamu, hamna hata haya. Eti nina shida bana, sasa hivi shida ichagui. Unaenda kuombewa na mtu ambaye anaamini utatu mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wakati wewe unamwamini Allah. Na Mungu anasema innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri, mimi ndiyo Allah, hakuna mwingine zaidi yangu mimi Allah. Wewe unalijua hilo, lakini kwa sababu ya ulafi wa mali, Mungu amekutiani kidogo, biashara haziendi, kazi haziendi, tayari umefika kwa mchungaji kwa jina la Baba, amina Baba, na la Roho Mtakatifu, amina. Ongeza vyombo. Sisi Waislamu tumeharamishiwa kufanyiwa maombezi na wasiokuwa Waislamu. Kanuni ya kwanza ya dua, anayekuombea ni lazima akubali awe ametamka la ilaha illallah Muhammadu Rasul. Unaposema la ilaha illallah, laha rukunani, neno hili lina nguzo mbili, annafiu fi qawli la ilaha wal ithbatu fi qawli illallah. Nguzo ya kwanza ni kanusho linalopatikana katika neno illallah, katika neno la ilaha. Unaposema la ilaha umekanusha mamiungu wote feki. Unaposema illa ni harfu lithnai, ni herufi yenye kuvua kwamba yupo Mungu mmoja ambaye ni nani? Allah, ambaye ni Allah. Sasa anayekuombea anaamini Yesu ni Mungu, anaamini na kumtangaza kwamba Yesu ni Mungu ambaye analala, anakula, anasinzia, na Mungu anasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad, yani yusmadu ilayhi fi kulli hali, lam yalid wa lam yulad walaysa shay'un yulad illa sayamut walaysa shay'un yamutu illa sayurathu wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna anayefananishwa naye. Wewe unakaa chini ya mtu huyo anakuombea. Wama duaul kafirina illa fi dhalal, hakuna dua ya kafiri kwa Muislamu isipokuwa ni upotevu. Bali Mtume alituruhusu kuwaombea hidaya wasiokuwa Waislamu. Sisi ndio tuna haki ya kuwaombea wao. Mtume aliwahi kunyanyua mikono akasema, Allahumma aiza alislam bi ahadi umaraini, e Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa kusilimu maumari wawili. Na akasilimu Amr ibn Hisham, yani Abu Jahal, akaja akasilimu na Saidina Umar. Ilikuwa ni dua ya Mtume Muhammad. Kwa nini dua zetu hazijibiwi? Tutafanya dua, lakini kabla ya dua, ndugu zangu, mimi nimekuja hapa Arusha, hata shekhe wa mkoa anajua na alinipa nafasi kwake. Mimi kama nilivyowaambia, natoka kijiji, nimezaliwa kijijini japo nimekwisha hama, lakini ndio madrasa ambayo nimesoma. Pale katika kijiji chetu tulipata mtihani mwaka jana, maji yalijaa, tuko mwambao wa ziwa Tanganyika. Maji yalijaa, msikiti ukazama, madrasa ikazama. Bahati mbaya pale tumezungukwa na wasiokuwa Waislamu. Yaani kila kijiji chetu Wakristo ndio wengi kuliko Waislamu. Lakini katika ile madrasa unayoiona, ndio maana unaona tunachanganyikiwa. Ndio imeleta msaada wa nusura kufanya leo kwa Wakongomani wa Baraka Uvira kupatikana Uislamu, kwa sababu kuna walimu zaidi ya 6 waliosoma madrasa ile wamepeleka Uislamu pale, nikiwemo mimi na mdogo wangu anayenifuata ambaye yuko South Africa. Ndugu zangu, leo pale watu wanasali kwenye maturubali, tunachekwa, tunasimangwa, tunanyanyaswa.
Wakaniita wazee wa kule, kwa sababu yangu amekuwa shekhe wa kata pale kwa miaka 37. Ni shekhe wa kata mpaka amekufa. Wazee wakaniita, baba yako alisema atatuachia urithi, uko wapi? Angalia tunavyodhalika, hata hapa kusali hatuna. Tunasikia Mkongomani amechangisha milioni 47, Sheikh Ibrahim amechangisha milioni 67, tuchangishie na sisi tujenge msikiti. Nikamwambia basi naliomba hilo jambo, nikaanza kutembea. Alhamdulillah, Mungu akajalia msikiti wa kwanza ni hapo nilipowaambia Tabora. Pale Tabora nilipata milioni 6, takbiri. Milioni 6 tena nilizipata siku moja msikitini. Nikaondoka Tabora nikaja Singida nikalala siku moja nikapata shilingi 75,000, kulikuwa mitihani, na mzee wangu Sheikh Burhani anajua, Mungu amzidishie. Nikatoka Singida nikaja Arusha nikapewa nafasi kwa Sheikh Shabani. Tukazungumza pale kwa Sheikh Shabani msikitini, nilipata shilingi 150,000. Lakini wakati nimetoka nje kuna watu bwana, Mungu amewajalia hawapendi kutoa sadaka wakaonekana. Kuna kidume akaniita, akanihoji maswali mawili tu, akaniuliza swali la kwanza, hivi unaweza kunipeleka katika ile eneo mimi nikaona ili nijenge? Nikamwambia hakuna shida. Akaniambia chukua namba zangu basi nenda. Kesho yake akanipigia, jiandae na kata tiketi twende. Nikamwambia hamna shida Sheikh. Kesho yake akanipigia, uko tayari kwenda? Nikamwambia niko tayari. Akaniambia njoo mjini hapa msikitini tuonane. Akaniambia wewe ni mkweli, sadaka yangu hapa. Akanichangia milioni 4. Takbir. Lazima niwe mkweli kwa sababu niko katika nyumba ya nani? Juzi nimeenda msikiti mmoja, hapo wapi pale Amir tumeenda. Msikiti mmoja mdogo mdogo huko ndani, huwezi kuamini, mdogo. Una ile njia ya Heso, wanapaita Heso. Pale Heso kuna, ukishuka kwa chini kule kuna msikiti mdogo mdogo. Nimeenda pale, imamu akanipa nafasi. Unaweza ukadharau, lakini nimesali pale, wallahi katokea mama muuza vitumbua. Ananiambia, baba, mimi biashara yangu ni vitumbua, lakini maneno uliyosema yamenitia uchungu, kwa sababu iko siku nitarudi kwa Allah. Akanipa shilingi 500,000. Bajeti yetu ya msikiti na madrasa ni milioni 24. Mpaka sasa kwenye akaunti ambayo tulionayo au ambacho tulichonacho mkononi tuna shilingi milioni 11,320,000. Naendelea kupita misikitini kuwaomba Waislamu, nyinyi wengine hamtembei. Uislamu una shida vijijini kuliko mnavyofikiria. Hivi mnajua sababu ya mimi ndio mtu wa kwanza nilikuja pale kijijini nikamchukua kijana kumpeleka Kongo. Nilikwenda na Mazinge mwaka 2015, mji mmoja huko Kasai unaitwa Kabinda. Tukaingia kusali Ijumaa, wallahi khatubu amelewa. Anahutubu ile eneo lote linanuka pombe. Baada ya sala tunauliza kwa nini anayehutubu ni mlevu? Wanatuambia acha, mji mzima huu Waislamu tuko 62 na huyu ndio amesoma kuliko watu wote. Tukimkataza kunywa pombe atagoma kuhutubu. Tumemwachia atajuana na Mungu ili mradi si tusali. Mimi ndo nikaja nyumbani nikamchukua jamaa yangu mmoja tulisoma naye anaitwa Sheikh Shabani Matayo, nikampeleka kwa Kabinda. Wallahi Mungu shahidi, kwa gharama zangu mimi sikuchangiwa hata shilingi 10. Nilimfuata tajiri mmoja pale Kigoma mjini ana sheli ya mafuta, nikamwambia atupe msaada. Alinikimbia usiku, akamwambia mke wake mimi namuona dirishani, mwambie sipo. Akanikimbia, na Mungu naye akampa mtihani. Sheli zake simuombei vibaya, lakini Mungu amempa mtihani, kila akijenga sheli inaungua. Nimeenda kule nimempeleka. Leo ukienda pale kuna walimu zaidi ya 15 wanasomesha dini pale. Nimekuja kwenu Waislamu wa huku, kwa mzee wangu kadhi wa mkoa amenipa nafasi. Ni watu wakubwa hawa, mpaka wananiamini kunipa nafasi, wamejiridhisha, wamethibitisha. Nimekuja kwenu na nyinyi mnitafutie 300,000 leo tuongeze kwenye mchango, kwa sababu nimebakiza msikiti mmoja, nirudi nyumbani kwa ajili ya ujenzi. Tulichokipata tutaanza nacho hicho hicho inshallah. Semeni inshallah. Lakini kabla ya kutoa tutafanya dua. Kwanza tutaanza na Suratul Fatiha, baadaye tutafanya istighfar, baadaye tutamswalia Mtume Muhammad, baadaye tutaomba dua. Nyinyi mimi naomba dua, nyinyi mnaitika amin. Alafu nitawasimamisha watu kuitafuta hiyo 300,000. Na hawa watakaosimama kuja kutoa hasa ndio tutamwambia Mungu awazidishie kipato. Semeni inshallah. Lakini mambo mawili usikosi kuomba. Sasa hivi dunia imekumbwa na ugonjwa wa mlipuko. Figo, ini ni tatizo la dunia. Ukitaka kujua hivyo nenda hapo Mount Meru au nenda Muhimbili. Mama yangu mzazi na yeye ni muhanga wa tatizo la figo. Shida ni kwamba ni maradhi ambayo yanaweza kukuweka kitandani, ndugu wakakuuguza mpaka wakakukimbia, ukawa huna hata wa kukusaidia. Cha kufanya sisi wazima ni kumwomba Mungu asitupi maradhi hayo. Semeni amin.
Yani kifupi, Mwenyezi Mungu asitujalie maradhi aina saba yenye kudhalilisha. Na la mwisho tumuombe Mungu umri mrefu na afya ili tupate toba. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا ربي صل على وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل على وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل على. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Tia nia sasa, mwambie Mwenyezi Mungu unachokitaka, wala usiwi na wasiwasi. Kama ni kazi akupe kazi njema, kama ni afya akupe afya, kama una mke akupe mke mwema. Na kina mama huko tieni nia, mwambieni Mwenyezi Mungu, kwa sababu la yusalu amma yafalu wa hum yusalun inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake haulizwe wala ashaurishe, anachokitaka kinakuwa. Tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah ya Allah wahdahu la sharika lahu ya Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya Allah. Sarmada lana bil hadi salawatullahi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Latif ya Nasir huwa Allah wa ali wa sahbil mukhtar ya Allah. Ilahi tawassalna bi asmaika al husna ya Allah. Ajibu ya mujibu ya sami'u duana ya Allah. Wa usalli wa usallimu ala nabil hadi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Latif ya Nasir huwa Allah. أستغفر الله رب البرايا يا الله، وأستغفر الله من الخطايا يا الله. الحمد لله رب العالمين يا الله. صلاة الله ترحم ضيوفنا يا الله. الحمد لله على كل حال يا الله. صلاة الله ترحم ضيوفنا يا الله يا الله يا الله يا الله يا لطيف يا نصير هو الله. وكل ما مر وما يجري في قضاء يا الله. اللهم انصرنا من البلاء وشر الأعداء يا الله. الله لا إله إلا هو يا الله. سبحان من تعزز بقدرته وقاربته يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله Mola wetu subhana. Mola usiyeshabihi Mungu mfano wako hakuna. Ilahi umetukuka, huna mke wala mtoto. Tukubalie hii dua iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wewe ndio unatujua sisi kuliko tunavyojijua. Wewe ni Mungu ambaye hukuumbwa bali umetuumba. Mwenyezi Mungu umemuumba Nabii Adamu, hakuwa na baba wala mama, lakini akawa ni binadamu aliokamilika. Ukamtoa na Hawa katika ubavu wa Nabii Adam, akawa ni binadamu aliokamilika. Allah ukamuumba Nabii Isa akiwa na mama wala hana baba, akawa ni binadamu aliokamilika. Na ukamjalia Mtume Muhammad kuwa na baba na mama na akawa ni mkubwa wa mitume. Unafanya unachokitaka ya Rabbal Alamin. Na kuomba tutafutie watu wachache watakaotoa kwa ajili yako. Kila atakayetoa kwa mkono wake wa kuume, jalia mkono wake hiyo ni fimbo ya kupigia matatizo yake. Tunakuomba Ilahi, ulahi tusikilize. Wewe ndio unawajua wale ambao umewapa riziki kwa siku ya leo. Basi wape moyo wa kuweza kusimama kutoa kwa ajili ya neema yako na nyumba hii. Ukawafungulia yale mafungamano yaliyofungwa na mashetani, waliofungwa milango ya riziki iliyofungwa, milango ya mali iliyofungwa kwa sababu ya kafara watakazozitoa, kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Semeni amin. Naomba watu 12 wa mwanzo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia shilingi 10,000 wakati tunaitafuta hiyo 300,000. Watu 12 wa mwanzo, Allah anashuhudia mnachoenda kukifanya ni mnaenda kutengeneza historia katika maisha yenu. Mtume Muhammad anasema tuba liman bana kabrahu kabla an yadkhulahu.
Furaha iliyoje kwa mwenye kuandaa kaburi lake kabla hajaliendea. Wote hapa ni watu tunajiandaa kwenda makaburini, lakini tunatakiwa tufanye maandalizi ya magodoro, tufanye maandalizi ya tiles, tufanye maandalizi ya madirisha katika makaburi tutakayoendea. Tunaitafuta 300,000. Mungu amekujalia shilingi 10,000 ndugu yangu, simama na 10,000 yako, njoo nayo hapa. Leo inatolewa hapa kabla malaika hawajapanda kuandika kheri zako. Wallahi, simama na 10,000, leta hapa kwa ajili ya Allah. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Allah amekujalia shilingi 10,000, leta hapa kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu akujalie. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takbir. Takbir. Siyasikia takbir. Takbir. Tumeomba watu 12 kwa idhini ya Allah wameenea. Ukiona umesimama kutoa, wallahi umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wako hapa M-Pesa peke yake humu msikitini ya kwake inasoma 1,000,000, shilingi 10 hawezi kutoa. Ibilisi anamwambia unaibiwa wewe usitoi, na anasema ni kweli, huyu ustazi namjua, mbona mjanja sana huyu, atakuwa mwizi kweli. Ibilisi anajua kuchezea. Naomba nipate watu 20 ambao wanampa Mungu shilingi 5,000 kwa ajili ya nyumba hii. Watu 20, nyanyuka na 5,000 yako nipe mkononi kwangu. Nyanyuka na 5,000 yako nikabidhi mkononi kwangu. Nyanyuka na 5,000 yako nikabidhi mkononi kwangu. Sema la ilaha illallah. Wa kwanza huyo. Wa pili, naomba watu 20, watatu. Maarufu watu wanaojua kwa Abdalla Saidi. Nilisimama nikawa nachangisha mchango kwa ajili ya umeme. Pesa iliyokuwa inahitajika ni shilingi 78,000. Nikajua Waislamu ili watoe nipige mauti, mada ya mauti, maana ni waoga sana wakufa. Wakristo wenyewe wanatoaga kwa wimbo tu, utasikia toa ndugu toa, wana mikwala, toa ndugu toa ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Kapu inajaa, wana mikwala sana Waislamu, mpaka uwapige mkwala kweli kweli. Kaburini kuna nyoka 6. Unaona anamkonyeza mwenzake, ni hatari. Sasa siku hiyo nilipiga hizo nyoka 6 za kaburini, ola. Ndio kwanza mtu anacheka kaburini, sio kuna joto, sio kuna hewa. Nikahama motoni, watu hawanielewi. Kwenye 78,000 nikapata shilingi 6,000. Kasema watu hawana, tukatoka msikitini. Kanifuata jamaa mmoja wa Kongomana ananipiga kwenye bega, anambia abo, leo ilikuwa ni siku ya hatari sana. Leo kwa mawaidha unatosha, mimi ningekuwa na franga hata kama aina yangu leo ningetosha. Kaambia Mungu akujalie siku nyingine upate. Wallahi nakwambia. Tunatoka pale msikitini tunapita barabara ya Lumumba inayotoka Kigoma mjini kwenda Dar es Salaam. Mimi nimevuka mtaa, naenda zangu mtaa wa simu sasa. Pale kwa Mchaga naenda mtaa wa simu. Nishavuka kule mbele nasikia watu wanapiga kelele. Nageuka chini nyuma, kuna mtu yuko chini ya gari hizi kubwa za mafuta hizi. Imemgonga hizi gari za kutoka Kigoma mjini zinaenda zile tanki ile limemgonga afu imepanda juu ya tumbo, kafia pale pale. Kufanya uchunguzi ni yule bwana tulikuwa naye msikitini. Nikamwambia ndugu zangu, huyu ni Muislamu tulikuwa naye msikitini. Embu tu kabla askari hawajaja muangalieni mifukoni, kwa sababu siku hizi vijana wanaibia mpaka maiti. Kuangalia kwenye waleti yake mfukoni, kama hivi tunavyotembea waleti kama hii, alikuwa na dola 1,500. Dola 1,000, na ametoka kuniambia kama angekuwa hata na milioni sio ya kwake angetoa. Pengine alikuwa amezipangia mipango, ile mipango haikutimia kama alivyosema Sheikh. Wakati wewe unapanga na Mwenyezi Mungu anapanga. Wa makaru makrau wa makarna makrau wa hum la yash'urun fanzuru kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Waulize watu wa kaumu Saleh. Hawa wanaambiwa ni watu wa kaumu Saleh. Wanapanga, wanataka waende wamuue Saleh kwa sababu ngamia wamemchinja ambao walikatazwa, wanyama yake wamekula. Saleh akawaambia adhabu inakuja. Kweli wakaziona dalili za adhabu, wakaenda wakamwambia Saleh, mwambie Mungu wako atusamee. Akamwambia hakuna msamaha. Wakaona sasa ni bora tufe wote, uanze kufa wewe alafu sasa wako njiani wanataka kwenda kumuua. Ndio Mungu anawashusha vigongo vya maneno. Kwanza walikufa wao, alafu Mungu akaangamiza mji mzima, wale wote waliokuwa wanampinga Saleh, waliokula nyama ile wote wakafa, isipokuwa wale walioamini. Hiyo ndiyo tabia ya Allah. Mungu akileta gharika hapa, alokuwemo na asokuwemo wote wanapita, atachambulia huko huko kwake. Ndio maana mnaona mashehe wanalalamika, punguzeni dhambi, itakuja gharika. Gharika ikija, wanaosali inawachukua, wasiosali wema inawachukua. Mungu ataenda kuchambua sasa ukifika akhera, anasema wewe nilikuchukua lakini wewe ulikuwa kaa pembeni. Ndio mambo yalivyo. Lazima tukubali kubadilika. Mmesikia kisa cha Sayyidina Uthman hapa. Kisa cha Sayyidina Uthman, nani anaweza leo?
Yule bana anamwambia tuchangie, anakataa. Tuchangie, akamwambia niuzie, basi tuchangie. Zamu yake anawatangazia watu maji bure. Si shaka ametoka kutuambia hapa, njoni mchukue maji bure. Mwisho wake jamaa akasema huyu jamaa anakuja kuniharibia biashara. Basi nipe nimalizie mzigo bwana, uchukue. Watu wakachota, na mpaka leo mmeona fadhila zinaenda. Hivi unadhani waliotoa sadaka kujenga msikiti leo wana hali gani kabrini? Wewe unadhani huu msikiti ulivyojengwa utabomoka lini? Lakini wanadamu tunapenda vitu vya ria ria ria. Yaani aje mtu hapa aseme mimi ni Diamond nimekosa nauli, atachangiwa. Diamond anaweza akachangiwa nauli na watu wanajua nini. Lakini shekhe anaweza akasimama hapo, jamani sina mafuta kwenye gari. Ah, nyie mashehe nao kwa mizinga mmezidi bwana, mafuta kitu gani? Tumepata shilingi ngapi mzee wangu? Nataka tupate 300,000, semeni insha. Kama zienea tunarudia tena. Asitoki mtu. Mimi ningekuwa na uwezo ningefunga mlango. Kwa sababu Qur'ani nzima hakuna aya Mungu anasema ombeni sadaka. Mungu anasema chukueni. Ni huruma tu ya mashehe. Shehe angekuwa anakuja kama hivi, Sheikh Kiunguza anakuja na bouncer wake anakaa pale mlangoni. Ukitoka unapigwa robo, unakaguliwa, una 20,000, aya 10,000 kala na watoto, 10,000 anakula Allah. Kuna lawama. Huruma tu. Wewe usipotoa sadaka utakuwa mtu gani shehe? Hiyo serikali yenyewe inaongoza kwa sadaka, sema wenyewe inaita kodi. Lakini ni sadaka, wambadilisha tu jina kwa sababu wangeomba sadaka msingechukulia umuhimu, inaitwa kodi. Wewe unafikiri bila kodi hizi barabara zitajengwa? Huo umeme utakuja? Serikali itaenda? Ni lazima kuwepo kodi ili serikali iende. Haya, dini gani itaenda bila sadaka? Tena bora sisi Waislamu. Kuna kidume hapo Mkristo anaitwa sio mchungaji nani yule mweupe mweupe mzee mzee. Alafu anasema uongo ameshazeeka. Unajua ukiwa umeshazeeka usi muongo. Yule mzee juzi kapiga mpya anasema alikuwa na Mungu kwenye kikao wanazungumza na Allah. Na kaisha zeeka yule mzee hana hata haya. Anaitwa Joe Davis, Joe Davis hapa chini hapa Arusha. Kwamba anawaambia na watu wanapiga makofi, haleluya. Yaani Wakristo bwana, wallahi Mwenyezi Mungu awahurumie. Eti alikuwa na kikao na Allah, sema tumezungumza na kuna mambo tumekubaliana kwenye kikao yeye na Allah. La ilaha illa Allah. Bado 20,000, sema la ilaha illa Allah. Tuwatolee wazazi wetu leo Ijumaa. Leo ni Ijumaa, wazazi wetu tuwatolee sadaka wale ambao wamekwisha tangulia. Hata kama mzazi yuko hai unaweza ukasema hii natoa kwa ajili ya baba yangu. Mwenyezi Mungu ampe afya. Wazazi wetu wametutoa mbali sana. Tuitafute 20,000. Unaweza ukatoa 1,000, unaweza ukatoa 2,000, lakini tuipate 20,000 ili tuwe tumepata 300,000 inshallah. Karibuni inshallah. Una shilingi 1,000, 2,000, 10,000, tutoe 20,000 hapa kwa ajili. Wewe tia nia kama alivyosema Sheikh, Mungu anajua, sio mpaka useme namtolea baba yangu. Wewe malizana nia kwenye moyo wako. Bado 19,000. Naam, bado 18,000. Tufanye haraka, bado 18,000. Tufanye haraka inshallah. Bado 18,000. Naam, mashallah. Bado 13,000. Bado 12,000. Naam, bado 10,000. Tutoe inshallah. Bado 9,000. Naam, bado 8,000. Bado 8,000. Bado 7,000. Hizi unatoa zinakwenda kujenga nyumba ya Allah. Zinakwenda kujenga nyumba ya Allah. Huwezi kukosa fadhila. Bado 7,000 Bado 6,000. Bado 6,000, bado 5,000, bado 3,000, bado 2,000. Bado 16. Yaani hapa imeshazidi. Kuna mtu mmoja msikiti wa Idrisa, hiyo siwezi kusahau, katusalisha rakaa 6 adhuhuri. Kila wakimkumbusha mwanaume amekomaa tu. Baada ya sala wakamwambia, Sheikh umepiga rakaa 6? Akasema inshallah rakaa 2 tutampa zawadi Allah. La haula. Wallahi 6 kidume, wakimkumbusha yumo tu. Tumepata 300,000. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri sana katika maisha yenu wote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atuzidishie afya na atuondolee maradhi. Lakini pamoja na yote, kufa lazima tutakufa. Basi atupe mwisho mwema wakati wa kufa. Tupate shahada wakati wa kufa na tupate shahada wakati wa kufufuliwa. Tupokee vitabu vyetu kwa mkono wa kuume. Mwenyezi Mungu azisamee familia zetu, hasa wazazi wetu ambao wako hai na wale waliokufa. Pengine walifanya madhambi bila kujua, awasamee madhambi. Na yale ambao wamefanya kwa kujua pia Mwenyezi Mungu awasamee, kwa sababu innahu huwal ghafurur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh, au dua imetosha? Na wewe ndio. Kadhi wa wilaya atatumalizia kwa dua ya mwisho.
الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد.